Na akaenda mahali zingine mpaka wanatoa wale wa Senate, anaweka brother yake mzee ambaye ako na almost 100 years, mzee ambaye ako na 100 years surely, kwani hamuna huruma? Kusema hilo kweli, hata ukiuliza nani kama nani yako kufikisha hakuwa na miaka 100 na alikuwa anasinzia mpaka anashindwa kutembea. Huyu ndio huyu yuko na 80 years na si first born. Ule ndio mzee kuliko yeye na miaka ingine kama 10. Sasa kama huyu yuko na 180 na ni ile ya kungezi, ukiangalia na Oburu yuko na ngapi? Alafu unaenda kumweka hapo. Anafanya. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko hii ni conman ambaye mimi nasema wacha tukosane tukae hivyo, kwa sababu sina time ya kushirikiana na mtu ambaye ni conman. Hatuwezi kuwa kama tunaongelelea vijana wanabaki nje, hawa vijana ambaye wajukuu wake hata hawana kazi, kazi yao ni wajitafutia wao wenyewe. Tukijaribu kusonga, yeye mwenyewe amekuwa ile ambayo nawaambianga kwamba amekaa kwa mlango wa ufalme, hawezi kuruhusu wengine waingie. Hebu niambie sasa hii watafanya kazi namna gani? Umekimbia kimbia kidogo, umeweza kufanya handshake, mambo ambayo ni total nonsense. Kwa hivyo according to me ni lazima atafute njia ambayo tunaweza kusonga, lakini amefanya jambo la maana kwa sababu tayari tumeona vile ambayo tunaweza fanya minus the obstacles in the house. Yes.
Naam, tumeona Wakenya wakizungumza leo wakisema kwamba Raila Amolo Odinga, wakimkashifu sana, wakisema kwamba amekuwa kwa serikali ya kila serikali amekuwa ndani na akiingia pale ndani hakuna kitu hufanya. Na Wakenya sasa hivi wameanza kurai kwamba kuweze kuwekwa ule muktadha wa kwamba zile term limit za handshake ziweze kupunguzwa. Labda mwasemaje?
Mimi nataka kuambia hivi, kama umewahi kusoma Biblia utaelewa kwamba Raila ni nani. Raila ukisoma kitabu ya Biblia, ya kitabu ya Ayubu inasema kwamba wakati mmoja Bwana Mungu wa majeshi akiangalia parade ya malaika wake amepata shetani hapo ndani. Akamuuliza, kwani umetoka wapi? Akatembea huko na huko akitafuta na kuteremka tena duniani. Akamuuliza, unaonaga rafiki yangu Yusuf nini Ayubu? Nataka kuambia hivi, Raila is the devil is one of the devil in this country, kwa sababu amesimama katikati ya nini ya mlango wa ufalme. Hatuwezi kupata change Raila akiwa hai, kwa sababu yeye mwenyewe ndio obstacle. Tumekuwa naye tukipigania naye tukidhania tuko naye pamoja, kumbe yeye kazi yake ni kuja kumeza watu wale wengine, kazi yake ni kuharibu na kuharibu kila jambo. Hebu fikiria kama 1997 alikuja namba 3 na akasema kwamba watu wa opposition waungane. Akiwa kwa wakipanga na watu wa opposition tuungane, yeye alikuwa punde si punde akaenda kuungana Moi, ameza nini na akapewa mambo ya energy kama vile amefanya this time round. 2008 akavuruga tena, alikuwa amevuruga 2005 wakati wa referendum, tuko naye pamoja, anakaa kama malaika, kumbe ni shetani wa nuru.
Wadhania kwamba Raila Amolo Odinga saizi kuungana na serikali ataweza kusave ile political career yake William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027?
Nakwambia hivi, Raila ile kitu ambaye atasave ni political conmanship. That's reality. Tuache kushinda kudanganyana. Sina time ya kuwa kudanganya. Kwa sababu either vijana washikane vizuri kama vile ambayo alikuwa ameshikana wakati wa Jezi na wa make sure kwamba this takataka yote iondoke, kwa sababu there's no difference between Raila and Ruto. Is one and the same. They think about their stomach only. Kwa hivyo instead ya kuharibu time tukishinda tukisukumana, huyu ndiye afanya nini, huyu ndiye atafanya nini, hiyo ni kazi ya ujinga. The best way to make sure kwamba tumesukumana na huyu jamaa na amefanya jambo la maana, kwa sababu kitu ya kwanza hao wakora wote wameingia hapo. Kwa hivyo ule ambaye ningeomba ni kama Kalonzo iko na hiyo tabia, na yeye mwenyewe anjoin hapo, ndio tuweze kuona what to do. Hiyo story ambayo unasema mambo ya Nandiko, nataka wajoin hapo wote, ndio tuwaondoe wote kwa jumla. Hakuna haja ya kuwa kama tunaweka hope kwa mtu ambaye hayuko hope. Kama Raila alikuwa anataka kuwa president this time round, ndiye angechukua.